Kijana, msifikiri matatizo yenu sisi hatuyajui ujue, na mambo mnayofanya hapa si hatupendezewi nayo. Nasikia si hatupendi kabisa matatizo yenu. Sio kama tunashindwa kufuatilia sheria, tunao uwezo wa kufuatilia sheria na majambo mnayofanya hayo, siku yoyote ile sisi tutawapeleka hata jela.
Sawa. Vizuri sana mzee ulichokisema, lakini na mimi mwenyewe pia sija kwa shari, sijaja kwa ubaya, sijaja na silaha yoyote. Nimekuja mimi kama mimi, nimekuja kwa wema sana. Mimi ninachokitaji hapa ni kitu kimoja tu, namhitaji yule kijana niweze kuondoka naye basi, na kama mpenda kinyume na hivi, basi na mimi mwenyewe pia nitafuta sheria zangu.
Mimi?
Ndiyo wewe.
Ah, wewe ona useme mambo yako sasa popote leo. Yaani mshazoea leo mnakuja mnamchukua kama le gunia sijui kiroba eh. Yaani unaona leo popote siendi kama ile noma na ile noma mbwai na ile mbwai poa tu yani wewe. Uje siendi popote vile hapa mwana atofanya. Wewe vipi wewe?
Kweli kweli kabisa. Haiwezekani akaondoka tu bila nani yoyote yani. Kila siku mkija hapa mnafanya mafujo yenu, mnachukua chukua watu mnaondoka nao. Leo hapa kweli haendi kokote. Usiende kokote mwanangu.
Ah, siendi kokote sasa.
Kwa leo mmekaza, si ndio? Basi sawa, ngoja.
Nimeamka tena mapema, sahani mezani haina kitu, mikono imejaa makovu, ndoto kichwani, mfuko wetu tupu. Natembea nikitafuta fursa.
Dogo, nisikilize. Sitaki unitafutie lawama, nimekwambiaje? Tuondoke sasa hivi.
Sasa siendi kokote pale.
Wananicheka, angalia sura, lakini hawajui mzigo wangu. Umasikini wangu si mwisho wa mimi, moyo wangu haujafunga safari. Nitaanguka leo, kesho nitasimama. Mshanga ukiwaka, mimi nitapanda juu. Hey. Umasikini wangu si jina langu tena,
Unaenda wapi? Mwache. Mwache.
Yakikauka nitapaza sauti, dunia itanisikia. Mama naniuliza kwa macho, mtoto wangu, tutaenda wapi? Namkumbatia na nyamaza, maneno moyoni yananichoma ndani.
Vipi mke wangu?
Mimi mke wako? Umenioa mimi wewe? Hivi mama wewe unanichukuliaje mimi? Naongea na wewe unanichukuliaje? Kumbe una wanawake wengine nje huko, si ndio eh? Kuna mtu hapa amekuja. Amesema wewe ni shemeji yake na anakuulizia wewe, ana shida na wewe sana. Unaweza kuniambia yule mtu ni nani?
Kwa sikuelewi wewe. Ndio limefika sasa hivi unaniambia masuala ya mwanamke gani wewe? Eh? Na yule kwambia ni nani?
Kwa jina lake anaitwa Rasuli. Nadhani unamfahamu tena vizuri tu. Amesema wewe ni shemeji yake.
Hivi unajielewa? Huyo mtu unamzungumzia Rasuli mimi simfahamu. Na huyo mwanamke unamuelezea mimi shemeji yake sasa mimi simfahamu. Wewe unanichanganya. Alafu sitoshe mimi nipotoka wewe ushavurugwa ujue. Unakuja hapa na unataka kunivuruga. Hebu niache basi.
Fanya kazi matajiri hajanipa hela yangu mpaka sasa hivi. Nafika hapa leo nataka kunichanganya. Hebu niache nikapumzike.
Wewe, mimi ni mtu mzima, nina akili zangu timamu. Najua zuri na baya. Yule anakufahamu vizuri. Haiwezekani mtu atoke huko akosee nyumba aje kwangu aseme kwamba anakutafuta wewe ni shemeji yake. Wewe una mwanamke mwingine. Nimeshaona dalili nyingi tu sana. Sasa hivi hata simu yako mimi kuishika imekuwa ni ngumu. Hutaki nayo simu. Kitu kidogo nataka nipige simu, nataka nicheze game, hutaki nayo. Kuna vitu unanificha. Omba Mungu sana nisijue. Lakini nahisi kabisa kuna mchezo unaicheza. Kuna kitu unanificha Mungu.
Ukweli gani? Nishakwambia mimi sina mwanamke yote zaidi yako. Sasa nataka kujua nini tena? Alafu mwanamke usinichanganye ujue. Kazi nishavurugwa kwa na matajiri. Hajanipa hela yangu. Wewe unataka hapa tena unakuja hata kunivuruga. Hebu tulia hapo. Wewe vipi bwana?
Kwa sababu nakupenda sana umeona nafanya haya yote, si ndio Momo eh? Okay, nimeelewa.
Nitaanguka leo, kesho nitasimama. Mchanga ukiwaka, mimi nitapanda juu.
Vipi baba, mbona nyumbani kumepoa? Mama yuko wapi? Na Mponda pia yuko wapi? Mbona kumepoa?
We acha tu mwanangu. Haya yanayotokea hapa kila siku hapa. We acha. Hapa mamako ametoka toka asubuhi. Ila mdogo wako huyu Mponda alikuja kijana mmoja huyu akuitwa Samdai. Yule baada ya kufika tu hapa kamkamata, kampiga na ameondoka naye. Na sielewi hata ameenda naye wapi.
Kwa hiyo amekuja Samdai hapa.
Eh.
Kamchukua Mponda na akampiga vile vile.
Na yote haya sababu ni wewe, baada ya kushirikiana na yule Kilomo yule.
Sawa, basi mimi naenda huko kwa Kilomo.
Ah, wapi tena?
Kwa Kilomo. Naenda kwa Kilomo.
Ah, sende kwanza.
Jua langu linaanza na sala, moyo wangu hauna wasiwasi. Umasikini wangu si mwisho wa safari, ni darasa la kunipa nguvu ya ndani. Umasikini wangu haufuti thamani yangu.
Hivyo wewe mtoto wa aina gani usiosikia? Kila siku tu unatuletea mabalaa, mara huko umeiba keki za watu, mara umechukua mboga ndani umekula. Kwa nini wewe mtoto umekuwa shetani au umekuwa kibwengo wewe? Ah, mkinga, yaani sikuelewi kabisa, yani umekuwa kama chizi. Mwangalie unachokifanya nini sasa eh?
Za saa hizi nimemkuta Kilomo. Sasa nakutumeni, nakwambieni hivi, mwambieni Kilomo sipendi mambo yake kuja nyumbani kwetu. Mwambieni mtoto wenu, kaeni na mtoto wenu mwambie mimi mambo ya kunifuatilia mimi kuja nyumbani kwetu kuja kwa nini sipendi. Nishamwambia mimi sitaki afanye maisha yake. Sasa habari ya kuwatuma watu kuja pale nyumbani kwetu mimi mambo sitaki. Tena kaeni kabisa na mtoto wenu mwambie, mmenielewa nyewe vibwengo nyinyi? Maana nyewe wote mmekaa hapa hamjielewi. Sasa mwambieni mtoto wenu maisha ya kunifuatilia mimi sitaki. Sijui mmenielewa nyewe simu nyinyi? Mmenielewa vizuri eh? Sasa mwambieni sina shida na yeye, afanye mambo yake, sitaki anifuatilie.
Ndio mwambie mtoto wako anadandia dandia vitu kama hivi. Afu mwenyewe anachamba hapana nini sasa huyu? Kila mwanae kakangu kapotea njia kweli rafiki yangu.
Mwanamke mwanamke mguu mwembamba.
Sasa mwambie hiyo hizo sehemu zake za siri kama haziwezi, mimi nimshike bega tu zitoke. Hawezi kuchukua midemu mibovu kama hivi.
Kinga.
Kama nilivyokuambia hajanifanya chochote kile.
Hajakufanya chochote.
Hajanifanya chochote kile pale.
Upo fresh yani.
Na hapa niko fresh kabisa.
Sahani mezani haina
Ehe, vipi mama nayo?
Ah, mimi nimeenda kwa mtu mwenyewe sijamkuta, ila nimeacha maagizo yake, natumai atayapata.
Hujamkutana naye sasa?
Sijamkuta. Ehe, nawe vipi?
Ah, safi tu sisi.
Mhm. Ilikuwaje?
Da, mimi nilikuwa nimetoka kwenye mihangaiko yangu kutembea tembea, si unajua mimi mtoto wa kiume ile kukaa nyumbani kama dada dharau. Kufika nyumbani hapa nikamkuta yule bwana Mablichi Samdayo. Amesimama na baba hapa, madai yake alikuwa anadai nini? Kweli nikagombana gombana naye sana, ila kanishinda nguvu. Si unajua yeye mkubwa, mimi mdogo, afu pia huyu mzee kashazeeka, umri ushakwenda, yeye kashakula sana chumvi. Kwa hiyo ile nimemshindwa akanichukua, ila alikuwa anataka nipeleke kwa Ansi.
Umpeleke kwa Ansi. Na wewe umempeleka?
Eh, nimempeleka ila sijamuonyesha chumba, nimemuonyesha nyumba anaonyesha, lakini sio chumba.
Sasa ndio ushampeleka hivyo, kama umempeleka kwenye nyumba sijui, ndio ushampeleka tayari au? Ah, ila hujaumia lakini kokote.
Sijaumia, namshukuru Mungu.
Basi sawa, mimi niko ndani.
Mchanga ukiwaka, mimi nitapanda juu. Hey. Umasikini wangu si jina langu tena, nitavua kama nguo ya jana, hata nikilia machozi yakikauka, nitapaza sauti, dunia itanisikia. Mama naniuliza kwa macho, mtoto wangu, tutaenda wapi? Namkumbatia na nyama,
Eh, so
moyoni yananichoma ndani.
umefuata nini hapa? Hebu njoo.
Barabarani vumbi na joto la jua, lakini moyoni kuna sauti moja: inuka tena, hii siyo hatima
Shemeji, mbona una roho mbaya sana? Katika dunia sijawahi kumuona mwenye roho mbaya kama wewe. Wewe unajua ulichokifanya? Wewe kumwacha dada yangu kule unakuja unaishi huku. Au umekuja unakaa na demo ndani afu unamwacha dada kule na mtoto wako. Wewe unajua uko sawa kweli?
Shemeji, ndio tuzungumze taratibu, usipige kelele tukapata watu faida. Mbona tunaweza tukazungumza kistaarabu tu.
Sio kuwapa faida. Wewe umezingua. Wewe unajua kabisa una familia. Mtoto yule anahitaji mahitaji yule. Au umefikiria wewe ulivyomzalisha tu ndio ushamaliza? Wewe miezi miwili ya kutuzimia simu sisi tunakupigia upatikani. Au ndio ulitublock?
Mimi nimekuelewa shemeji, nimekuelewa kila kitu. Alafu isitoshe mimi sio kama nimekimbia familia, sijakimbia, bali kuna shida nilipata katikati, matatizo hapa. Ushaelewa? Hata hivyo simu yangu nayo ilikuwa imepotea, kwa hiyo nilishindwa kukutafuta. Kwa hiyo please naomba.
Sikia. Mimi sihitaji kuongea kistaarabu. Mimi nimekuja hapa kukwambia wewe kwamba kule umemwacha mtoto, inabidi urudi uende kafanye nini? Ukatoe mahitaji kule. Nisikilize. Mimi nimekuja hapa kukwambia kwamba rudi nyumbani ulikoacha familia yako. Katoe mahitaji kama baba.
Ila shemeji, kuna kitu moja nakuomba. Kama siku nyingine utakuja usije hapa. Tukutane tu juu kwa juu, tumalize juu kwa juu, usifike hapa. Nakuomba.
Wewe utaniambiaje mimi nisije? Sasa sikia. Siku nyingine ukizingua, namchukua dada kule utakuja kuishi naye hapa, wote mtakaa hapa hapa.
Kama nguo ya jana, hata nikilia machozi yakikauka, nitapaza sauti, dunia itanisikia. Nitapaza sauti, dunia.
Itanisikia.